Ndugu wa Tanzania, amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Mtanzania. Nimshukuru Mungu kunipa uhai, kunifanya mimi kuwa mwanadamu tena Mwafrika Mtanzania. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wa kweli watakaoshikamana na haki mpaka siku ya Kiyama. Ndugu wa Tanzania, leo nataka niseme hoja moja nzuri sana. Hakuna kitu kibaya duniani kama uongo. Na unapokuwa muongo ukumbuke, usiseme ukamaliza maneno, kumbuka ulikotoka. Unapokuwa muongo, jaribu kubakiza akiba, usimalize maneno. Kuna msemo wa Waswahili wanasema kwamba njaa ikitoka tumboni ikaenda kichwani inaharibu mwelekeo wa maisha. Sasa nimseme kidogo mdogo wangu Ali Kadogo. Ali Kadogo kinachomhangaisha ni njaa. Nimemwona katika klipu moja ametoa, anasema kwamba kwa sababu nimetajwa na mimi mle kwenye komenti, lakini hakunitaja kwa maelezo. Sheikh aliyesema haya ni sheikh mmoja namfahamu. Anasema kwamba anashangaa sheikh anayesema kuwa Chadema ndio inaendesha utekaji. Anasema Ali Kadogo, na mumsikilize, kwamba anashangaa kuona kwamba eti anamshangaa sheikh kusema Chadema ndio inaongoza utekaji, na akavilaumu vyombo vya ulinzi na usalama kwa nini havikuwakamata mashehe hao ili wakaeleze vizuri ushahidi huo wa kuonyesha kwamba Chadema inateka wapi, uko wapi. Kadogo mdogo wangu, wewe kaa kula na Chadema yako, lakini mimi najua hiyo ni njaa. Ni njaa ndio inakusumbua Kadogo. Sasa kabla sijaanza kukuchambua Kadogo, hebu tuwekee kidogo wamsikilize.
Ni jambo ambalo halina kificho, ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi jambo sana, na mifano iko mingi iliyokuwa hai mpaka leo tunapozungumza. Watu wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka hivi sasa baadhi yao wamepotea, hawajulikani wako hai, hawajulikani ikiwa wamekufa, lakini tunategemea kuweza kupata neno alau la kuwa comfort familia, lakini kinachozungumzwa na mkuu wa nchi ni kusema kwamba zile zinazofanyika ni drama, lakini drama hizi tumeona mpaka ikafikia pahala mzee Ali Kibao akaja akauawa, mpaka leo haifahamiki nini ambacho kimetokea. Lakini ukionyesha kwamba hakuna uwajibikaji, nashangaa sana kuna baadhi ya viongozi wa dini wanajaribu kusimama wakiwa wanazungumza katika hutuba za mimbari ya misikiti katika siku za Ijumaa, mashehe kabisa, mashehe wenzangu, nasikitika sana, ni kwamba mtu anazungumza katika hutuba katika msikiti akiwa anasema moja kwa moja kwamba hawa wanaowapoteza watu wanapotezana wenyewe, na yuko shekhe mmoja akadiriki kusema kabisa kwamba Chadema ndio wenye kupoteza watu, na ushahidi ninao, clip hizo zipo, ukiingia katika YouTube. Sina haja ya kumtaja shekhe huyo kwa sababu naheshimiana naye sana, lakini amezungumza hivyo wakati serikali imesema haijui. Huyu mtu yeye amezungumza, anajua kwamba waliowafanya haya ni Chadema. Hii kwanza ni dharau kwa dola ambayo inayoongoza. Ina maana wakati dola yenye kuwajibika kwa wananchi haijajua mpaka hivi sasa, kama inavyosema hawajulikani wenye kufanya matendo haya, anaposimama kiongozi wa dini na kusema kwamba yeye anatambua kwamba hao watu wanaowapoteza wenzao ni Chadema, halafu dola ikakaa kimya bila kufanya chochote, hii ni kuonyesha kwamba imepoteza uwajibikaji, kwa sababu ilibidi mtu huyu awe ni shahidi wa kwanza, kwa sababu katoa ushahidi akiwa amezungumza kwamba
Umepotea kidogo Sheikh.
binafsi maneno kama haya, maana yake ni kwamba huyu inaonekana huyu mtu anayezungumza maneno haya yeye ana intelligence
Okay, umerudi.
Hey Africa, did you know that you can earn money from YouTube without being a YouTuber? Even in Africa, because we are neglected.
dola yenye kuongoza ambayo haijui waliopoteza ni kina nani, lakini yeye anaropoka katika member Akisema kwamba watu fulani Chadema ndio walopoteza. Sasa hii ni kukosa uwajibikaji. Kungekuwa na watu makini, manake ya watu ilibidi wakamatwe waende wakaisaidia polisi. Ehe, wewe una ushahidi kwamba waliofanya haya ni Chadema? Ushahidi na wale ambao waliofanya haya waweze kuwajibishwa. Lakini kwa sababu serikali imepoteza uwajibikaji, mambo kama haya yanapita na inaonekana ni comedy, kila mtu anaropoka vile anavyokwenda, mwisho wa siku yanakuwa yamekwisha, lakini wale ambao wamepotea hawapatikani tena. Kwa hiyo uwajibikaji hapa umekuwa ni wenyewe kukosekana. Sasa tunawajibisha vipi? Kwa sababu njia tuliyokuwa nayo sasa hivi ndio njia hii ambayo tunaitumia kidiplomasia, kwa maana ya kwamba kuna uchaguzi, tunahitaji kuweza kupiga kura. Ninachosema ni kwamba jambo la kwanza ni kuwatoa hofu watu. Kadiri tutakavyokuwa tunaonyesha kwamba mabwana, kwamba kuna figisu ambazo wameziweka.
Nafikiri mmemsikia. Sasa labda nianze kusema, kwa sababu unaongea na watu wenye akili na mimi nina akili timamu, sijawahi kutumia ulevi ukafyatua akili zangu, niko very bright. Kadogo, mwogope Mungu. Aliyeanza kusema wanawatuhumu watu fulani wameua sio shehe. Alianza kutoa tuhuma hizo ni kaka yako Mbowe, bosi wako Mbowe. Mbowe ndio alizungumza siku ile pale wakati anaongea na vyombo vya habari, kabla huyo mzee nani Kibonde, sijui mzee nani hajatekwa, Kibao hajatekwa, wakati wametekwa wale vijana wa pale Temeke, akasema kwa ushahidi na intelijensia yake ana ushahidi wa kutosha kwamba iliyowateka wale vijana wa Temeke, makamu mwenyekiti kama sikusema katibu wake, ni task force ambao ndani yake wamo usalama wa taifa, wamo polisi na watu wanateswa pale kituo cha Temeke, kama sikosea sema Temeke. Na akasema pale kituoni kuna mabanzi, kuna ukuta wa mabanzi umewekwa, basi kule nyuma ndiko watu wanakotesewa sana. Mimi nikamwona huyu mtu kweli hamna kitu. Hivi polisi wakawazungusha mabanzi kwa ajili ya kutesa watu, hawana lock up za kutesea watu. Akaenda mbali akasema, akawataja watu kwa majina, akasema anayeongoza utekaji huo ni Mafwele, ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam. Mbowe ndio alisema hayo. Kama kukamata, kwa nini kuwataka polisi wamkamate Mbowe ili akaonyeshe ushahidi wa kumtaja Mafwele? Na mimi na imani kwamba Mafwele hataki mtu. Mafwele ni polisi, kama yupo huyo polisi alimtaja. Mbona hukumwambia akamatwe ili akathibitishe lini alimuona Mafwele anateka watu? Mbona kusema? Yule kijana Mnyakyusa mwenzangu aliyetekwa huko akaenda kutupwa msitu wa Katavi, na yeye akasema nilimuona Mafwele. Mbona ukusema mkamate? Ila kwa kuwa shehe tukasema Nongwa. Kweli hicho ni chama jamani? Chama kinachotaka mashehe wakamatwe, alafu kinakutumia wewe ambaye ni Muislamu unataka serikali iwakamate mashehe. Yaani wewe Muislamu unatumwa na Chadema ili serikali unaitaka sasa iwakamate mashehe, lakini waliotaja utekwaji wa watu na majina ya watu wakawataja wao wabaki. Angalieni sana Watanzania, hiki ndio chama. Hiki ndio chama kinachokwenda kwa udini, chenye chuki ya udini, kama vile yule makamu mwenyekiti. Mnakumbuka makamu mwenyekiti yeye ni Muislamu, alitengeneza draft la udini ambao ndio mfumo wa Chadema, akasema kwamba Waislamu milioni 1 wapewe ajira. Kweli kiongozi mwenye akili utataka Waislamu milioni 1 wapewe ajira na Wakristo na wao? Alafu tena anasema wazi kwamba kabla ya Wakristo hawajapata nchi, tuwawahi hapa hapa. Chadema inasema hivyo. Mimi sisemi kwamba ni maneno yake mwenyekiti wa wazee, mimi nasema ni maneno ya Chadema. Ingekuwa ni maneno ya kwake angeyasemea nyumbani kwake, ameyasemea kwenye ofisi za chama na amevaa t-shirt ya nembo ya chama. Kwa hiyo yale ni mawazo ya Chadema kwamba wanamtaka rais atengeneze mifumo ya udini kama walionayo wao. Sasa bahati nzuri CCM ni chama likubwa, lina watu wa dini zote. Serikali hiki ni chombo kikubwa, kina watu wa dini zote. Kikamwona huyu mzee hamna, hayuko sawa. Sasa leo tena Ali Kadogo kama mlivyomsikia hapo, anarudia maneno yale yale, kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama vimkamate shekhe kwa sababu tu aliwapointi Chadema ndio wanaongoza utekaji.
Angalieni maneno haya. Leo mseme hiki ni chama kweli? Hawa ni watu wa kuwapa hata mtaa? Hawa watu watakiwa wakaushwe mate hata mtaa wasipate hata chembe. Nakuelezeni ukweli, hata chembe, kwa sababu wana udini na ukabila na ukanda. Hivi kweli Watanzania, kazi inayofanya serikali nchi hii, kama kweli watu ni wa kweli, mimi nilitegemea kwamba vyama vya upinzani Chadema na nini ACT wangelikaa na rais wakamwambia, Mheshimiwa Rais, sasa tunaona ni bora tujenge nchi, tukusaidie kufanya kazi ya nchi. Utakapokosea tutakuja Ikulu tukae tutoe maelekezo. Lakini wao wanakubali kutumiwa na wazungu ili waigawe nchi. Angalieni barabara zinazojengwa hapa Dar es Salaam. Angalieni barabara zote zinazofukuliwa Dar es Salaam. Barabara ya kupitia Tegeta, ya kutokea Tegeta, inazunguka mpaka ubalozi wa Sudan, inazunguka mpaka Salenda kule bridge, inazunguka moja kwa moja mpaka Akiba pale, inapita moja kwa moja mpaka Stemo Kisutu, inakwenda moja kwa moja mpaka stesheni na itavuka unasema mpaka Kigamboni. Mwendo kasi. Ipo inayotoka Kariakoo inakwenda moja kwa moja mpaka Gongo la Mboto, wanasema ngoma inakwenda mpaka Chanika. Rais anafanya na serikali yake. Naeleza mema, unanitolea mimacho mimi? Nikusifia Chadema umefanya nini? Maji ninayokunywa imetenga serikali ya CCM. Umeme serikali ya CCM. Ulinzi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinalipwa na serikali hii ya CCM. Sasa mimi nikutolee macho wewe? Au niache kuwashukuru hao wanaonilinda? Niache kumshukuru rais anayefanya kazi? Nikushukuru wewe? Watanzania, angalieni kazi inayofanya serikali. Acheni kufuata propaganda za mashehe kama wenye njaa kama hawa. Shehe anaweza kuwa Ali Kadogo. Ali Kadogo dini imemshinda. Huyu Ali Kadogo, nikuelezeni ndugu zangu wa Tanzania, labda mumjua mumjui. Huyu mtoto ni mbaya sana. Na Chadema tahadharini sana na huyu mtoto. Wallahi na hapa mtakuja kuniambia. Huyu mtoto ni after money, tena ananunua kwa hela ndogo sana. Kwa kutwa Chadema anapewa shilingi 100,000. Huyu mtoto alikuwa mjinga, anapewa 100,000. Msikitini ulikuwa unapewa zaidi ya laki, milioni, milioni 2. Ulikuwa unapewa, mimi nakujua, na msikiti wako mkubwa ulikuwa unaenda kutapeli ni huu msikiti wa Shehe wa mkoa wa Sheikh Walidi. Kama anasema uongo nendeni mkaulize. Pale ndio alikuwa anakuja kutapeli kila Ijumaa, akisimama anachukua milioni 800,000. Chadema alivyokuwa hana akili kanunua kwa shilingi 100,000. Akizunguka kwenye mkutano posho ni laki. Huyu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu Ali Kadogo, nataka nieleze. Huyu mtoto ndiye aliyewahi kuwa anatembea kipindi kile cha nyuma wakati wa serikali ya Mzee Mkapa, anaenda anawaambia Watanzania na Waislamu msikitini, ndugu zangu ichagueni kafu. Ni huyu ndio aliingiza ukafu msikitini, ni wahubiri hawa, akiwemo na huyu mtoto. Na kuelezeni ukweli mujue, wala hawakutumwa na kafu, wala hawakutumwa na Lipumba, wala hawakutumwa na Mzee. Ni wao njaa zao ilionekana wanafanya kazi ya chama, na akapewa mamlaka fulani ndani ya kafu, na akawa anatembea na kafu, akajifanya atapiga debe misikitini, watu waiamini kafu. Huyu ndo alikuwa akitukana CCM na serikali. Na huyu Ali Kadogo ndo alikuwa anawaambia Watanzania, wallahi na hapa, na kama nasema Mungu ni shahidi, alikuwa akiwaambia watu misikitini kuwa Chadema ni chama cha Wakristo. Sasa leo yeye yuko Chadema, tukuulize, Chadema imesilimu? Leo hii wewe uko Chadema, Chadema imesilimu? Huoni wewe akili zako sio sawa sawa? Unaposema uongo bakiza na maneno. Kadogo, njaa itakumaliza. Mimi nakujua wewe, wadanganye wajinga. Wewe umezaliwa Kiwalani, umesoma soma pale Kiwalani kwa ujanja ujanja, umemaliza darasa la 7 Kiwalani, ukaanza kuhubiri. Mimi nakujua, wadanganye Chadema. Eti Chadema ndio wamempa makamu mwenyekiti, na atakuja kuingizeni chaka huyu mtoto. Mtu kama hawezi kuheshimu dini yake ataheshimu chama? Hivi nyinyi mnamwona mtoto ni mkweli? Dini yake haiheshimu, chama ataheshimu. Na nataka nikueleze ukweli Kadogo, unatumiwa. Unatumiwa ili ujenge Chadema ionekane kwamba na Waislamu wanakubali na Wakristo wanakubali Chadema, lakini hakuna Mkristo mwenye akili wala Muislamu mwenye akili akawa Chadema, hayumo. Kwa sababu hakuna hoja ya msingi ya kunifanya mimi niwe Chadema. Huna hoja ya msingi ya kunifanya mimi niwe Chadema. Na wewe sio shekhe, wewe ulikuwa mhubiri wa Qur'ani na Biblia.
kufanya minakasha debate, lakini ni mhubiri ambaye ni bogasi, huwezi, huna lolote unalolijua. Ndugu zangu, hii hali inasikitisha sana. Kama tutakuwa na Waislamu wanafiki kama huyu, ni hatari. Ni hatari katika nchi na ni hatari katika jamii. Ni hatari katika nchi na ni hatari katika jamii. Hebu nieleze Chadema, yeye ndio makamu mwenyekiti. Sasa hebu nieleze Chadema imewafanyia nini Watanzania? Sisi hatuishi kwa malalamiko. Hatuwezi kuamini chama kinaenda kwa malalamiko. Huyo shekhe aliyesema ana ushahidi kwamba Chadema inateka, hakusema shekhe tu. Sio shekhe peke yake, usimsingizie. Hata wale wanachama wa Chadema waliokuwa Chadema kabla yako wewe mshamba wa Kiwalani walisema Chadema inateka watu. Willibrod Peter Slaa ambaye ni padri, ni msomi anaheshimika duniani, padri wa Vatican, ameeleza ukweli. Au tukuonesha na klipu zake, tunazo. Tunazo klipu zake, ukitaka mimi nitazitoa popote nitazileta. Anasema ukweli kwamba Chadema ilikuwa inateka watu, inateka, inaumiza watu. Sasa wewe na Willibrod nani tumkubali sisi? Willibrod ni comrade wa Chadema, amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Siri zote za Chadema anazijua, mafaili yote ndio yanakaa ofisini kwake. Tuje tukusikilize wewe, mtu ambaye unagaga njaa Chadema, na huwezi kupewa mamlaka yote, utaishia hapo tu. Na watu wanaokusikiliza ni wajinga kama wewe, kwa sababu tu mjinga ukimwambia jambo la kujinga akaukubali ujinga huo, yeye ndo anakuwa mjinga zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo brother Kadogo, uwezo wako ni mdogo wa kufikiri mambo. Mimi nakueleza uwezo wako ni mdogo. Alafu chini hapo ana comment mtu anasema huyo Sheikh Mwaipopo shehe njaa. Labda mimi nikwambie brother, mimi sina njaa. Hebu niangalie mimi sura yangu, kamwangalie na Ali Kadogo nani kapalama kwa njaa. Iangalie hii sura, hii sura ni ya njaa. Hey, vipi wewe? Hii sura sio ya njaa. Mimi nimepalama kwa njaa. Sasa kamwangalia Ali Kadogo, yuko vululu vululu. Mimi sina njaa, nishakukatalieni, sina njaa. Mimi na njaa ya ukweli. Sifa yangu ni kusema ukweli. Nyinyi ni waongo, mnataka kutia watu kwenye matatizo. Na vijana nakutahadharisheni sana. Na ndio maana unaona Chadema sera yake kubwa sana ilikuwa ni kutaka kuvuruga vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sababu waliona vyombo vinafanya kazi usiku na mchana kwa kuwasaidia Watanzania kuitii serikali, kumtii rais. Ndio kazi ya vyombo vyetu, vinalinda usiku na mchana, watu hawapati madhara. Sasa wao wakaona waingize fitna ili mama avichukie au wenyewe vimchukie rais. Hivyo vyombo vya ulinzi na usalama ni vyombo makini, na kuingia katika vyombo hivyo wanaangalia mtu makini, mtu mwenye uwezo, mtu mkweli, mtu mzalendo na mwenye ujasiri. Huwezi kuwa tu hivi hivi mtu katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mimi siwezi kuisupport Chadema. Ukiniambia mimi na njaa, sawa, nina njaa ya ukweli. Mimi nina njaa, na njaa ya ukweli. Ninazo sababu zote za kimsingi kutokuizalilisha serikali yangu au kuibomoa serikali au kumbomoa rais wangu au kubomoa vyombo vya ulinzi na usalama. Ninazo sababu zote za kimsingi kwa mujibu wa imani yangu, hata kwa mujibu wa imani ya Kikristo, kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi. Nataka nikwambie ni kweli. Kwanza, upinzani ni uadui tu. Mpinzani yoyote ni adui wa maendeleo duniani. Mchukulieni mpinzani adui. Anayekwambieni kwamba kwani siasa ni uadui, siasa ni uadui ndio. Wewe unataka kuja kuninyang'anya kiti nilichokalia mimi na watumikia wa Tanzania uliondoe, alafu tulete mtu mwingine aje aanze upya. Yaani iwe kama vile Kenya, makamu wa rais na baki kazi ya kulumbana makamu wa rais na rais. Mnaona Kenya wana maendeleo tena? Maendeleo gani wanaofanya Kenya? Zaidi ya fitna wenyewe kwenye kuondoana wao kwa wao. Sasa hatutaki mambo ya kihuni ya namna hiyo. Sisi tunahitaji maendeleo. Tunahitaji maendeleo. Bado nchi yetu ni changa. Rais huyu Samia, Rais Samia dokta ni rais wa sita. Wewe unafikiri kujenga nchi ni mchezo? Kuhudumia watu zaidi ya milioni 70 unafikiri ni mchezo? Kama nyumbani kwako umeshindwa kadogo, itakuwa nchi utaiweza? Leo Chadema mimi nawashangaa sana. Haya magalasa wanayetoaga wapi? Yaani nashangaa kwa kweli. Na ndipo hapo nawaambieni Chadema mtapigwa mieleka sana. CCM wenzenu Wanaweka watu wenye uwezo. CCM wenzenu wanaweka majitu yenye uwezo, makomrade ndio wanaweka kwenye mamlaka. Alhamdulillah. Sorry. Excuse me. Wenzenu wanachukua watu wenye uwezo. Nyie mnachukua mtu amesema huyu wa nini, nyie mnasema tutampata lini? Wa nini tutampata lini? Ndio mnapitia. Hii ni hatari. Na kuonesha kwamba watu walioko ndani ya CCM wana uwezo mkubwa sana. Wallahi nitakumbusheni tukio moja. Toka vyama vya upinzani vimeanza havijawahi kushinda kwa kishindo kama Lowassa alivyoingia kwenye vyama vya upinzani. Yaani kuonesha kwamba CCM ina watu wenye nguvu mno na uwezo. Lowassa alivyoingia Chadema alileta maendeleo makubwa sana kwa muda mchache. Na alivyotoka akatoka na watu wake, kwa Chadema imebaki kapa. Kuonesha kwamba watu wanaotoka ndani ya serikali ya CCM ni watu makini kabisa wenye uwezo mkubwa. Ni watu makini wenye uwezo mkubwa. Na ndio maana Mwalimu alisema adui wa chama cha hiki atatoka, atakayeondoa CCM atatoka ndani ya CCM. Lakini kwa nyinyi hamwezi kuiondoa, mnapoteza muda tu. Mnapoteza tu muda. Mimi ningewashauri, kwa ushauri wangu, nchi zetu bado changa. Najua upinzani mnatafuta kula. Mngevunja tu upinzani, mkarudi CCM, mkajenga nchi. Kwa sababu lengo ni kujenga nchi. Mngerudi tu. Na hata yani mimi ndio ushauri wangu huo. Mngerudi tu, malumbano haya hayana maana. Mtasababisha watu matatizo ya bure. Vijana msikubali. Waacheni hao watu wajinga ambao wanakaa wanatukana kwenye mitandao, huyo Sheikh Uchwala. Mimi sina njaa baba. Mimi kwangu nakula milo mitatu na nina sasa inshallah Mungu ananipa riziki. Roho yangu ina utulivu. Sibabaiki chama wala mtu. Mimi naheshimu serikali yangu inayonilinda. Nikakuheshimu wewe Chadema, naweza combat kama mgambo wa site, alafu wewe una ulinzi gani kwangu? Unakueleza kweli? Nikakuheshimu tu nashinda na combat kama mgambo wa site. Sasa wewe una msaada gani kwangu? Mimi sikai sehemu ya kushindwa, mimi nakaa sehemu ya kushinda. Na nakaa sehemu ya kushinda. Na dini yangu imenitaka hivyo. Kwa mimi nataka niwaambie vijana, wapuzeni hawa watu wanaofuga ndevu kuwadanganya watu ni shekhe. Ali Kadogo sio shekhe na hujawahi kuwa shekhe hata wa mtaa, hata kuwa imamu wa msikiti. Wewe ni mhubiri mwenye njaa na kazi yako kubwa ilikuwa ni kuchangisha sadaka. Sasa Waislamu wameshashtuka sasa hivi sadaka hakuna. Hakuna. Ndugu yangu ananiambia huyo mganga, kwani kutibu watu ni dhambi? Wewe hujawahi kutibiwa unavyoniita mimi mganga? Mimi mganga kweli? Tabibu, lakini sifanyi ushirikina, sipigi ramli wala sitoi matunguli, kwangu ni haramu. Kwa huna jipya wala huna wazo, kama umebeba chuki tu binafsi. Mimi niwashukuru Watanzania. Watanzania wote tusimame, tuwe nyuma ya serikali yetu, tuihami serikali, tusikubali mtu achezee nchi. Hatuna nchi ya kwenda zaidi ya Tanzania. Hatuna sehemu ya kusemea zaidi ya Tanzania. Nguvu moja. Kama tumeweza kuleta ukombozi wa kusini mwa Afrika, tutashindwa kuwakomboa Tanzania wenzetu? Serikali ya CCM hii ndio imeleta ukombozi wa kusini mwa Afrika. Tutashindwa kuikomboa nchi yetu wenyewe? Tutakuwa tu ajabu. Sisi ndio tumeikomboa Afrika Kusini, Zimbabwe, Angola, Mozambique. Ni sisi ndio tumeikomboa. Sasa tutashindwaje kujikomboa sisi wenyewe, tuwakomboe wale tu? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Mkutano wetu tunaendelea nao inshallah, kama tutakuwa tayari, kama tutafanikisha kupata harambee za wadau wetu, kama kuna mtu anaweza akatusimamia akatusaidia kutupa nguvu. Tuna vijana zaidi ya 1000 kutoka mikoa zaidi ya 10 watakuwa Dar es Salaam, tukijaribu kuzungumza na kupeana misimamo na kuelezea serikali imefanya nini na tuisapoti kwa misingi gani, na kila kona vijana wako imara kuhami nchi yao na kumhami rais wao na serikali yao. Wako tayari vijana. Kwa hiyo kwa uzalendo wa dhati kabisa, kama mtu atakuwa tayari kutuchangia au kutusaidia mahitaji, namba yetu iko hapo, anaweza akatupigia simu, tutazungumza naye inshallah. Kwa nia lengo moja, tuna nia nzuri.
Nikutakieni mwisho mwema wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Bye bye.